Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Ben Kukufarm. Katika somo ya leo nitaelekeza jinsi gani unaweza ukatambua jinsia ya kanga. Endapo una kanga au umeona kanga unataka kujua yupi ni dume yupi ni jike, leo ni siku ambayo somo hili tunalitoa. Ni somo fupi na kuomba unisikilize hadi mwisho ili uweze kujua jinsi gani utakuwa unaweza kutambua jinsia za kanga ambao unawafuga au umewaona mahali. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia channel hii, na kuomba gusa neno subscribe hapo chini. Ukisha gusa neno subscribe, kuna kengele itajitokeza nayo utaigusa. Kwa kufanya hivyo, kwanza utakuwa umetusaidia sisi kujua watu wangapi wanapendezewa na video zetu. Pia itakusaidia na wewe kupata notification au taarifa kuwa Ben Kukufarm wameongeza video nyingine, na ile video itakuwa inakuja, utakuwa unapata urahisi wa kutazama video zetu ambazo zitaendelea kuja siku za hivi karibuni. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu tutakuwa tukielekeza masuala yote yanayohusiana na ufugaji wa kuku pamoja na ndege wengine kama vile kanga, njiwa, bata na ndege wengine. Katika somo letu la leo tutakuwa tuna kanga wawili, japo kwenye box langu hiyo naonyesha kwamba kuna kanga mmoja. Ngoja nichukue kanga mwingine hapa nimweke hapa ili wawe kanga wawili, jike na dume, ili niweze kukuelekeza kwamba yupi ni dume, yupi ni jike. Kunao kanga wawili ambao wanaonekana hapo kwenye hilo box. Kanga hawa mmoja ni dume, mwingine ni jike. Japo ukiangalia unaweza ukaona kama wapo sawa, ila kuna mmoja hapo ni dume na mwingine ni kanga jike. Umeona hao kanga wawili ambao wanaonekana. Ngoja nimchukue kanga mmoja ili niweze kuwaelekeza. Kuna huyu kanga ambao nimemtoa, huyu kanga huyu. Huyu kanga ukimwangalia, naye msumbufu. Ukimwangalia kanga huyu, utaangalia hapa shingoni kuna hivi ina vitu kwenye kichwa chini ya taya la chini, kuna hivyo vitu kama vimeshuka chini kidogo, vina rangi nyekundu. Hivyo ndivyo vitakavyokutambulisha kwamba kanga huyu ni dume au jike. Umeiona hii kanga? Kwanza ina hicho kinani chenye rangi nyekundu hicho ambacho nakishikashika hicho. Hicho ni kidogo kwa huyu kanga, na kama kimelalia kurudi nyuma. Ukiona kanga yuko hivyo, yani kwamba amefikisha labda miezi minne mitano na kuendelea, lakini ukiangalia hicho kitaya unakuta ni kidogo, ujue kanga ni jike. Wakati tukirudi sasa kwa kanga dume, kanga dume, ngoja nikuoneshe jinsi gani alivyo. Kanga dume ukija kumwangalia utakuta kwanza ni kikubwa, pili kinakuwa kama kimeshuka chini kidogo au kimesimama. Hicho kitu kama hereni chini ya taya la chini la kanga huyu. Angalia, umekiona kilivyosimama hicho na vilivyo vikubwa. Kwa kanga dume huwa kinakuwa kikubwa na kinakuwa kimeshuka chini. Sasa na kitu kingine ambacho kinaweza kikakutambulisha haraka haraka, mara nyingi kanga dume huwa wanakuwa wana miili mikubwa kuliko kanga jike. Kwa hiyo wewe unaweza ukachukua ukaangalia tu kanga dume utamkuta ana mwili mkubwa. Kwa hiyo kitakacho kutambulisha ni kwamba utaangalia, then utakuja kuangalia na hicho ambacho nimekuonesha hapo chenye rangi nyekundu. Kama kikiwa kimeshuka chini na kikubwa, ujue huyo kanga ni dume, Wakati kilicholala kurudi nyuma, huyo ni kanga. Hivyo ndivyo utakavyoweza kutambua kanga jike na dume. Sasa kwa kuwa mwendelezo wa video zetu zitaendelea kuwekwa humu, na kuomba sasa, chukua muda kidogo tu kwa wewe mgeni ambao hujasubscribe channel hii, uguse neno subscribe hapo chini. Ukishagusa neno subscribe, kuna kengele ambayo itajitokeza, nayo utaigusa. Hii itatusaidia sisi pamoja na wewe. Sisi itatusaidia kwamba tutajua kwamba watu video tunazoziweka wameanza kuzipenda, ndio maana wanafanya nini, wanasubscribe kwenye channel yetu. Pia wewe itakusaidia kwa kuwa utakuwa una video mpya yoyote ambayo nitaweka kutoka kwenye channel ya Ben Kukufarm, utakuwa unapata notification. Yani kuna kama kaujumbe katakuwa kanakuja kwamba Ben Kukufarm kaweka video fulani size, kwa unaweza kufanya ukaingia kuangalia, au kwenye zile playlist ambazo, yani kwamba kwenye zile list za video ukiingia tu YouTube video za kama utakuwa umesubscribe channel yangu ya Ben Kukufarm zitakuwa zinajitokeza.